Karibu sana, karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Mimi Libe TZ Learning Desk, subscribe. Leo hii nazungumzia kitu kimoja, watu wa YouTube channel au wamiliki wenye YouTube channel wanafaidikaje, wananufaikaje? Mimi ni mmoja kati ya wanaoelekea kunufaika na YouTube channel. Namaanisha nini? Kulipwa pesa. Na hili nitalizungumzia kulingana na uzoefu wa channel yangu, sio kwa kutazama video za wengine walioelezea. Ni hivi. YouTube channel unapoimiliki kwa kweli ni mtaji ule, kwa sababu unatumia muda wako, unatumia vifurushi vyako, internet, GB, MBs. Kwa hiyo unahitaji mwisho wa siku kurudisha pesa yako. Na zaidi ya yote, ukimiliki YouTube channel unakuwa umeingia ubia na makampuni makubwa huko Marekani. California ndio makao makuu ya YouTube channel. Na zaidi ya yote, unapoanza mchakato wako au channel yako inapokuwa, kampuni ya YouTube inaanza kuwekeza nini? Kuweka video za matangazo ya kibiashara. Kwa hiyo katika asilimia 55, asilimia 100 wanakupatia asilimia 45 wewe ya pesa, wanachukua asilimia 55, kitu kama hicho. Basi inakuwa hivyo. Na kwa hiyo kila tangazo mtu anapotazama video yako au katika channel yako, kuna kitu kinakuja kama matangazo au matangazo yanapokuja. Sasa yale matangazo hupaswi kuya skip. Kuna neno limeandikwa skip, ni kishawishi cha kukufanya uruke lile tangazo. Hupaswi kuruka. Yaani kama wewe ni mdau au unajua maana ya lile tangazo, lile tangazo linapokuja, ile ndiyo pesa inayoingia kwenye akaunti ya huyo mwenye channel. Kwa hiyo kila tangazo kwenye YouTube channel ile ni pesa, na ile pesa kampuni kama kampuni YouTube inagawana, inachukua chake na wewe mmiliki unachukua chako. Kwa hiyo wiki kama mbili zilizopita nilipata form ya kujaza ikiwa inaonesha pongezi za YouTube channel sasa, na kwamba watakuwa wananipatia kidogo kidogo, walau ya mwezi sitakosa walau 200 200 hizi 100 100 dola 50 50 dola hizi 60 dola basi. Lakini channel kadiri inavyozidi kuwa kubwa, inavyotazamwa na watu wengi na matangazo mengi, basi kwa mwezi unakuwa unapata nyingi. Na walio wengi, au kama ilivyo kawaida, YouTube channel inaanza kulilizi pesa au kuziruhusu pesa zitoke kuanzia dola 100. Dola 100 kibongobongo ni kama 200,000 na ushare huko, yani. Unachukua tu 200,000, unazidisha mara 2,000 kama 500 hivi. Yani unachukua 2,500, unazidisha mara dola 100 au 2,600, inategemeana na mabadiliko ya pesa. Kwa hiyo YouTube channel ni mtaji, ni mtaji, lakini unahitaji kupambana kweli kweli. Tuchukulie kwa mfano, nachukulia mfano tu kwamba labda dola moja ni sawa na shilingi za Kitanzania 2,000, labda 2,700, labda 2,750, nachukulia mfano 2,750, unazidisha mara dola 100, ni sawa na 2,000 karibia na ngapi? 2,000, karibia na 275,000. Sio haba. 275,000. Kwa hiyo wanalipaje sasa YouTube channel? Unapokuwa umetimiza vigezo, vigezo ni vipi vya kutimiza? Vigezo ni kuanzia kwanza uwe na subscribers kuanzia 1,000. Ukishakuwa na subscribers 1,000, na kuendelea. Halafu uwe na watching hours, masaa ya chaneli yako ya kutazama. Yaani mtu ametazama video yako kwenye chaneli yako dakika 1 inahesabiwa, mwingine dakika 5 zinakuwa 7, hivyo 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 hivyo. Sasa mpaka yale masaa ndani ya mwaka mzima yawe masaa 4000. Hicho ndio kigezo cha pili. Halafu kigezo cha tatu ni kwamba sasa ukishatimiza hapo, kwanza wanakupongeza, wanakusifia, wanakupatia fomu ujaze ili wa process channel yako, waone je, channel yako inafaa kuanza kulipwa, yani uanze kulipwa inafaa, unatimiza vigezo, basi ndio namna hiyo. Wakishatazama sasa kwamba channel yako iko vizuri ni nani, process ya pili ndio hiyo, wanakutumia hiyo form, wanakuambia uweke email yako, uweke address yako ya sanduku la posta, mtaa wako, nchi yako, zip code ya post number, yani kila mkoa inakuwa ina namba ya posta, kitu kama hicho. Baada ya hapo, ukishajaza ile fomu yako unaituma kwa email. Vyote vinakuwa processed pale pale kwenye email, kwenye studio, YouTube studio pale. Yeah, nafikiri wanaelewa walio wengi nikisema YouTube studio pale pale kwenye YouTube channel yako. Baada ya hapo wanakuambia sasa, wanakuuliza una AdSense account. AdSense account ni account ambayo watakuwa wanaingizia sasa pesa, yani kama vile tungesema NMB au CRDB ya YouTube. Kwa hiyo yani unakuwa na account, wanakutengenezea account. Maana yake kila mwezi unakuwa unapata chako, kila mwezi unapata chako, pesa yako inaingia. Na ikiingia basi unaamua uichukue kwa M-Pesa ama uichukue kwa akaunti ya benki za kawaida hizi NMB na kadhalika au CRDB. Sasa wanapokuwa wana process, ukishamaliza kujaza hiyo fomu yako ukaituma tena huko huko, wanakuambia tusubirie wiki 3 mpaka wiki kama mwezi mmoja au wiki 3. Mara nyingi wanasema baada ya wiki 3 watakupatia majibu. Kwa hiyo baada ya wiki 3 wanakuambia bwana, chaneli yako imekidhi viwango, vigezo na masharti vya kuanza kulipwa. Vigezo manake ndani ya wiki 3 hapo wanakuwa wanatazama chaneli yako kama inakidhi vigezo vya kulipwa, yani hutukani watu, hukashifu watu, hutumi video za kuhamasisha vita, za kuhamasisha vurugu, hujamkosea mtu heshima. Basi vyote hivyo channel na YouTube wanatazama, au sio channel inayohusu madawa ya kulevya na vitu kama hivyo, au channel haihusianishi labda na mauzaji labda ya nani ya maudhui labda ya kuuza madawa ya kulevya au mambo ya ngono na kadhalika. Kwa hiyo wanatazama sana, wakishajiridhisha basi ndio wanaweka mpunga wako ndani ya akaunti yako, mambo yanakuwa bamba. Subscribe ni Libe TZ Learning Desk mubashara kabisa ndani ya studio ya Libe TZ Learning Desk. Subscribe, share, comment. Chukua video hii wasambazie watu, waambie namna malipo ya YouTube yanavyokuja. Lakini ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, usifikirie ni mserereko. Hakuna mserereko katika kulipwa channel. Lazima upambane, ni dedication, ni majitoleo. Lazima ujitahidi. Channel yangu ina video zaidi ya 1200 kama 70. No, 1300 hivi na 70. Hizo ni video nyingi. Ni channel karibu ina miaka miwili napambana. Na karibu kila siku unapaswa kurusha video yako moja. Walau kila siku video. Yaani ukiwa mzembe walau kwa wiki urushe video 4 kwa ukiwa mzembe. Lakini kwa kweli mziki ni hiyo video 2, 3, 3, 4. Yeah, mi principle yangu narusha video 3, 4 kwa siku. Video 3, 4 au 2. Yaani siku haipiti bila kurusha video. Na una upload video, unarusha video kwenye channel yako ili uendelee Kuwa karibu na wateja wako, kwa sababu watazamaji hao ndio wateja. Kama nilivyosema, YouTube channel ni project, YouTube channel ni duka, na kama ni duka lako lazima uwe na bidhaa za kuwavutia wanunuzi. Leo umeleta mashuka kutoka Dubai, leo mashuka kutoka Ujiji, kesho nguo kutoka kule kule. Kwa hiyo unakuwa una brandi. Kwa hiyo na zaidi ya yote, unapomiliki YouTube channel inabidi ujitahidi kuwa kwenye makundi ya social media. Una Instagram, una Facebook, kwenye makundi ya WhatsApp. Baada ya kutuma vibonzo, wewe tuma maudhui yako, channel yako, unakuwa maarufu, unakuwa maarufu. Sasa ukitaka kusikia mambo labda ya kwenda ughaibuni, nenda kwa Mr. EBM, labda Boniface Makihulilo. Ukitaka kujifunza lugha ya Kiarabu, nenda kuna channel inaitwa Libe TZ. Utaka kufahamu tamaduni za Waarabu, nenda kuna padri mmoja anaitwa Simon Liberio. Andika Simon Liberio tu kwenye YouTube utapata. Unataka kujua namna ya watu kwenda kusafiri labda Misri, nchi takatifu, Israeli, huko maeneo matakatifu ya historia, Mlima Sinai, Bahari ya Shamu, nenda kwa Father Liberio. Andika Simon Liberio tu Mlima Sinai, au andika Libe TZ. Basi unakuwa ndani ya mindset ya wasikilizaji na watazamaji. Manake chaneli yako inakuwa na mvuto na inakuwa inafahamika. Yaani hiyo ndio namna ya kubrand. Lazima brand jina Libe TZ. Kwa hiyo kusema Libe TZ. Ya, kwa hiyo hapa niko kwenye mpango wa kuwa na matisheti ya YouTube channel yangu Libe TZ, kama chata na vitu kama hivyo. Lakini tunaboresha siku hadi siku, tunaboresha studio zetu sio vizuri, sauti ya kusikika vizuri, picha nzuri za mnato zenye viwango vizuri, 4K HD videos, HD pictures, 4K videos, 4K pictures, images, basi kama hivyo. Kwa hiyo ukitaka kuangalia channel inayohusu mambo sehemu za kihistoria za lazima, yani ambazo ziko katika nchi za Misri na Israeli, Jordan na kwingine, hii ndio channel unaitazama hii channel. Unataka kujifunza lugha ya Kiarabu, tuna walimu tofauti watakao kufundisha lugha ya Kiarabu na utaelewa. Wataalamu. Unataka kuangalia kwaya, basi channel hii ni sahihi. Kwa hiyo YouTube channel wanakulipa kila mwezi, wakianza yani muamala ukishafunguka sasa, yani bomba limefunguka halifungwi, ni wewe sasa jitihada zako. Unaandaa mzigo wa video tu, unasukuma mzigo wa video, unasukuma tu, unasukuma. Kadri unavyo rekodi video tu ndivyo unavyotengeneza pia pesa. Kwa hiyo ukiwa mzembe, basi mwezi huu utapata labda dola 100 au dola 30, dola 40 basi. Lakini kadri unavyofanya kazi kwa bidii ndivyo utakavyoweza kulipa. Kwa hiyo kaela kasabuni unaweza usihangaike nako hako, utakapata. Lakini commitment unapaswa kuwa na kujituma kabisa, kujituma, ujitoe. Kupitia YouTube mimi nimejifunza mambo mengi. Kupitia YouTube nimeweza kupenda lugha ya Kiarabu na hatimaye nikaweza kukiongea Kiarabu na kukifundisha. Kupitia YouTube channel nimejifunza mambo mengi, maeneo mapya ambayo mtu hajatembelea. Kupitia YouTube unaweza ukajifunza lugha yoyote ambayo iko duniani, wameziweka zote humo. Kupitia YouTube channel utajifunza hata namna ya muziki, vitu vingi, kupiga piano, kupiga gitaa na kadhalika. Kwa hiyo YouTube channel ni dili, lakini lazima ujitoe kweli kweli. Wako wengi wanaoanza YouTube wanafikiri wanalipwa kesho. YouTube channel kulipwa ni safari, ni mziki, sio rahisi. Kwa hiyo lazima mkonvinsi mtu atazame. Usitengeneze video za kuboa watu au za kuwagawa watu. Usitengeneze video ambazo hazina vichwa wala miguu. Usitengeneze video za kashfa za kuwahadaa watu, kuwasema watu vibaya. Tengeneza content ambayo ni reasonable, inabebeka. Kwa hiyo YouTube channel wakishaanza kukulipa basi unapata ujumbe na muamala unakuwa unashuka kila mwezi kadiri unavyorusha video zako. Niwatakie kila jema na asanteni sana Wadau wangu wa kutazama YouTube channel. Na YouTube yangu inatazamwa sana na watu asilimia kubwa Tanzania, asilimia inafuata nchi ya pili kutazama channel yangu ni nchi ya Korea Kusini, Korea. Na washukuru wadau wangu wote. Alafu nchi inayofuata ni Kenya. Alafu nchi inayofuata ni Egypt, Misri. Nchi ya mwisho kufuatilia channel yangu ni Marekani. Kwa hiyo niwatakie kila jema. Kwa hiyo vigezo na masharti kuzingatiwa. YouTube channel watakulipa endapo utakuwa unafanya kazi kubwa, utatimiza subscribers 1000, utatimiza masaa 4000 yani sio ya kila video, ya video zote. Kila aliyetazama channel yako muda wake unahesabiwa. Asante sana, subscribe, share, comment. Wapatie elimu watu wajifunze. Asante.